Kikosi cha klabu ya soka Simba ambacho kimeweka kambi yake kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja ni pre-season. Kumbuke mchezo wa kwanza utakaokuja kucheza Tanzania, mchezo wa uwazi ukiachana kilele cha siku ya Simba Day dhidi ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii, ambapo msimu huu kutakuwa kuna mchezo mmoja tu tofauti na misimu iliyoweza kupita, ambapo kuna mchezo kuanzia nusu fainali kisha fainali. Kutokana na ugumu wa ratiba, basi itaanzia moja kwa moja katika hatua ya fainali na wao watakwenda kupiga dhidi ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa, kwani watacheza mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa wale ambao hawafahamu kwa nini wanacheza Simba na Yanga moja kwa moja. Moja kwa moja kikosi hicho kinaendelea na mechi za kirafiki, lakini pia bila kusahau na mazoezi kadhaa, ambapo chini ya kocha mkubwa na Fadlu Davids ameweza kushuhudia kikosi chake. Ndio maana kila siku klabu ya soka Simba inaendelea kutambulisha wachezaji wapya, kwa kwamba kama kuna mapungufu kocha huyo ameweza kuyaona, basi moja kwa moja anaendelea kuyafanyia marekebisho. Kumbuka taarifa tulizopokea kuanzia hivi sasa tena ni usajili wa kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji kutoka timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, anajulikana kwa jina la Selemani Mwalimu. Yeye ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja, mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Hilo dili limeshakamilika. Kwa hiyo moja kwa moja takwenda kutajia kikosi cha klabu ya soka Simba mpaka hivi sasa, ambacho hicho ni prediction kuelekea katika msimu unaoweza kufuata wa ligi ya soka Tanzania bara na michuano mbalimbali ambapo klabu ya soka Simba inaweza kushiriki. Mpaka hivi sasa golikipa tayari ni Musa Pinpin Kamara, ingawa kuna taarifa za ukamilisho wa golikipa kutoka katika klabu ya soka JKT Tanzania na timu pia taifa Tanzania Taifa Stars Yakub Suleiman, ambaye naye pia aliongeza mkataba wa miaka mitatu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya JKT Tanzania mpaka 2028, lakini Simba wameshapita naye tayari, na yeye moja kwa moja atakwenda kusaidiana kina Ali Salim pamoja na Hussein Abel katika eneo la kulinda goli. Amekuwa na mwendelezo mzuri chini ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na kuisaidia klabu ya soka JKT Tanzania kupata clean sheet kadhaa katika michezo ya ligi ya soka Tanzania bara kwa msimu ulioweza kupita. Kwa hiyo kuna Musa Pinpin Kamara, lakini pia bila kusahau Ali Salim, Hussein Abel pamoja na Jacob Suleiman. Panda mabeki Show Me The Way kulia na David Kameta Duchu, hao bado wapo upande wa kulia, lakini pia kushoto Nabi Kamara, Ernest Malongo. Taarifa hizo pia tumeshazipata, wao wanacheza katika eneo hilo. Mabeki wa katikati yupo Karabu Chamu, Abdulrazak Hamza na Roshen Deriek. Naam, Roshen Deriek, hawa mabeki wa katikati. Kwa hiyo tegemee kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Eneo la kiungo, yes, kiungo wa chini Alassane Kante, yeye yuko pale pia, bila kusahau mzee wa Spana Yusuf Kagoma, yeye yes, mguu wa shoka yule anapiga sana viatu pale. Kwa hiyo Yusuf Kagoma pia yupo, Mzamiru Yassin pia naye bado yupo. Lakini katika upande wa kiungo mkabaji tegemea kucheza kiungo mkabaji mmoja, lakini pia katika upande wa wings kulia Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia winga kutoka kushoto maana tegemea kumuona aidha kacheza hata Suleimani Mwalimu, naye pia ni usajili mpya huo, naye ana uwezo mzuri wa kupiga mashuti. Lakini pia kiungo mshambuliaji tegemea kumuona mmoja ambaye yeye ni Neo Maema kutoka katika klabu ya soka Mamelodi Sundowns, ambaye yeye tayari wameshamuaga na alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Mara baada ya kuondosha katika michuano, basi moja kwa moja atakwenda kuungana na kikosi cha klabu ya soka Simba kule nchini Misri. Kwa hiyo moja kwa moja upande wa washambuliaji tegemee kuona wawili, Mohamed Bajaber na Jonathan Sowah. Hicho ndio kikosi cha klabu ya soka Simba kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Hapa tumeweka mfumo wa 4-2-3-1 hapa, yes, ingawa tume 4-2 4-1-3-2, yes, mastriker wawili, viungo washambuliaji watatu, lakini pia bila kusahau yupo kiungo mkabaji mmoja, mabeki wanne na goalkeeper. Wewe una maoni gani katika kikosi hicho cha klabu ya soka Simba mpaka hivi sasa? Kumbuka wachezaji wa zamani ambao bado wapo. Yes, yuko Saleh Karabaka tunamuona, Ladack Juma Chasambi naye bado tunamuona pia, bila kusahau kuna beki mwingine amesajiliwa na viungo wengine wanaendelea kuongezwa mpaka hivi sasa, wengine bado wapo kina Kibu Denis Prosper, bado mashine zinaendelea kuongezwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba. Nadhani ni wapi kuendelea kufanyia maboresho zaidi. Tuna taarifa za kuachana na Joshua Budo Mutale pamoja na Leonel Ateba Mbida. Hizo taarifa bado tunaendelea kuzipitia. Kama una maoni yoyote tuandikie kwenye comment hapo chini. Kama ni mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV. Asante.